Kuna crisis kubwa kwenye maeneo hayo ya upungufu. Sawa, eh? Lakini wale ambao wana hali nzuri tusiongeze idadi. Na tutakapopata serikali ikitupa, na najua imani yangu Mheshimiwa Rais atamwagiza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, akitupa hayo mahindi ya bei, sio ya bure, ya bei nafuu, yaende kwa walengwa, yasiende kwa wafanya biashara. Hapana, walengwa. Sababu kuna wafanya biashara wanasikilizia, yakija kwa mkurugenzi, yeye ndo anasema mimi naomba niuziwe tani 15 au tani 20. Wapelekewe walengwa. Waheshimiwa madiwani, naomba mkasimamie jambo hili. La mwisho, ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Jamani, bila ya usalama hakuna chochote kitakachoendelea. Si ndio ndugu zangu? Hapa mmekaa mmependeza vizuri kabisa. Kamati ya usalama yuko, OCD yuko na timu hapa, yote iko hapa. Na mkitoka hapa kila mmoja anapanda gari yake, anaendesha, anafika nyumbani kwake, anaenda kumuona mumewe ama anaenda kumuona mkewe, si ndio? Kama hakuna usalama, hatupati watoto. Mimi hilo nawaambia watu wengi huwa wanielewi, lakini lazima wanielewe. Dokta, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Wewe unasikia hapo nje kuna kitu kimepigwa hapo. Kuna shughuli gani inaendelea tena? Haipo. Kila mmoja ata concentrate nini kimetokea. Kwa hiyo nataka niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio unatuongoza na waheshimiwa madiwani kwenye kata, nyie ndio wenye viti wa ODC. Hakikisheni kwenye kata zenu hakuna mambo ya hovyo hovyo. Vijana wafanye kazi, sio vijana wanakaa kungojea kupora mifuko ya watu. Yaani niliuliza hapa kuna nini kule Dar es Salaam Panya Road, huku nimeambiwa kuna Paka Road. Sasa